Zoezi lilikuwa la kuwapangia shule wanafunzi 81.42 ya waliofanya mtihani huo. Kwa maana moja inakuonyesha kwamba mwaka huu idadi ya ufaulu umeongezeka zaidi, tumefika asilimia 82.7. Ndugu wananchi, jumla ya mikoa 9 ambayo ni Kagera, Katavi, Lindi, Mtwara, Mwanza, Njombe, Ruvuma, Songea na Tabora imeweza kuwapangia shule wanafunzi wote waliofaulu kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2021. Naomba kuchukua fursa hii kuwapongeza viongozi wote wa mikoa hiyo na watendaji wote wa mikoa, wilaya na halmashauri na wananchi kwa ujumla katika mikoa hiyo 9 waliofanya juhudi kuhakikisha wanafunzi wote wameweza kupangiwa kujiunga na kidato cha kwanza 2021 katika awamu ya kwanza wote bila kukosa. Hongereni sana katika mikoa hiyo wote. Hata hivyo, jumla ya wanafunzi 74,166 sawa na asilimia 8.9 wakiwemo wavulana 34,861 na wasichana 39,305 hawakupangiwa shule katika awamu hii ya kwanza kutokana na uhaba wa vyumba vya madarasa. Kama nilivyosema hapo awali, wanafunzi wenye sifa ambao hawakupangiwa shule katika awamu hii ya kwanza watapangiwa shule katika awamu ya pili kabla ya tarehe 28 Februari 2021. Kwa hiyo ni malengo ya serikali na mipango ya serikali kwamba wanafunzi wote wenye sifa waliofaulu wote watajiunga sekondari mwaka 2021. Ndugu wananchi, mikoa ambayo wanafunzi waliobaki watapangiwa shule katika awamu ya pili na idadi ya wanafunzi wake ni kama ifuatavyo. Mkoa wa Arusha, jumla wanafunzi 2768. Mkoa wa Dar es Salaam, jumla wanafunzi 14,926. Mkoa wa Dodoma, jumla wanafunzi 7,145. Mkoa wa Geita, wanafunzi 9,572. Mkoa wa Iringa, wanafunzi 907. Mkoa wa Kigoma, wanafunzi 5,498. Mkoa wa Kilimanjaro, wanafunzi 3,015. Mkoa wa Manyara, wanafunzi 557. Mkoa wa Mara, wanafunzi 7,809. Mkoa wa Mbeya, wanafunzi 5,549. Mkoa wa Pwani, wanafunzi 6,878. Mkoa wa Morogoro, wanafunzi 4,676. Mkoa wa Rukwa, wanafunzi 564. Mkoa wa Shinyanga, wanafunzi 234. Mkoa wa Simiyu, wanafunzi 1,837. Mkoa wa Singida, wanafunzi 674 na mkoa wa Tanga wanafunzi 1,537. Katika mikoa hii agizo letu ni kwamba ninafahamu juhudi mbalimbali zinaendelea, lakini shughuli zote za ujenzi wa vyumba madarasa viwe vimekamilika na watoto hawa, ina maana kabla ya tarehe 28 mwezi wa Februari watatakiwa wanafunzi wote wao wamejiunga na kidato cha kwanza mwaka 2021.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.